Ndugu mgeni rasmi, Chuo cha Teknolojia Stahiki ya Nguvu Kazi, Appropriate Technology Training Institute ATTI, kilichopo wilayani Rungwe mkoani Mbeya, kipo chini ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Kilianzishwa mnamo mwaka 1993 kikiwa na lengo la kutoa na kuendeleza mafunzo yahusuyo matumizi ya teknolojia stahiki ya nguvu kazi LBT katika ujenzi, ukarabati na matengenezo ya barabara nchini kwa wasimamizi, wakaguzi na wahandisi wote wa barabara kutoka katika sekta za umma na binafsi. Mafunzo haya yataendeshwa kwa muda wa wiki 3 ikiwa yamegawanyika katika awamu mbili. Awamu ya kwanza wiki 1 washiriki watajifunza kwa nadharia na awamu ya pili wiki 2 washiriki watafanya mafunzo kwa vitendo kwenye barabara itakayochaguliwa. Mafunzo haya yatahusu masomo waliojifunza darasani na watakuwa chini ya usimamizi wa mkufunzi kutoka ATTI. Ndugu mgeni rasmi, lengo la mafunzo haya ni kuvijengea uwezo vikundi vya wanawake na vijana katika nyanja ya matengenezo ya barabara za udongo changarawe kwa kutumia teknolojia stahiki ya nguvu kazi, kuwapatia mbinu na ujuzi wa kusimamia kazi za matengenezo ya barabara, kuwapatia uelewa juu ya usimamizi wa mikataba na mambo ya kuzingatia wakati wa kujaza kitabu cha tenda na utaratibu wa kufungua vikundi na kampuni. Ni imani yetu kuwa mafunzo haya ya vikundi vya wanawake na vijana hapa Manispaa ya Mpanda yatawawezesha kutekeleza kwa ukamilifu uimarishaji wa miundombinu na matengenezo ya barabara zetu.
Kikundi cha Malikia, waratibu wa mafunzo haya, kinaleta ombi kwako. Mara baada ya wahitimu kumaliza mafunzo haya na kusajiliwa, kipaumbele cha kazi za barabara kitolewe kwa washiriki ili fursa ya kazi ndogo ndogo za barabara iweze kuwanufaisha wakazi wa mkoa wa Katavi na kuboresha hali ya kiuchumi ya wananchi wa mkoa huu.
Yale mtakayopewa muende muyatekeleze kwa vitendo, si ndio jamani? Msiniangushe kwa sababu bosi yuko hapa anafanya kazi kubwa ya ufunguzi. Najua akitoka hapa atapenda kujua progress ama maendeleo ya hiki alichokifanya siku ya leo.
Chama cha Malkia Manispaa kimefanya kazi nzuri na ni mfano wa kuigwa kwa vikundi vingine vilivyopo katika mkoa wetu wa Katavi. Kwa kutambua changamoto iliyopo ukosefu wa wakandarasi wenye elimu ya matumizi ya teknolojia stahiki ya nguvu kazi katika mkoa wetu, mkaamua kuanzisha mafunzo haya. Kwa kweli ni jambo ambalo linapigiwa mfano na maeneo mengine. Lakini niwaombe watu wa TARURA, TANROADS, RUWASA, kazi zao nyingi sasa hivi baada ya mafunzo haya wapewe hawa vijana wetu. Na nyie hapa bahati nzuri mnasikia kama mnatoa kazi kwenye vikundi vingine vya nje ya Katavi, kama kazi ziko tano basi Katavi tatu, nje huko mtoe mbili, ili waweze kujikwamua kiuchumi. Mimi naona huko watu wanafyeka, wanafanya nini, wanapata vijana. Vijana ndio wanajiajiri hivyo. Kwa hiyo utakuta kwamba kazi inakuwa ni nyepesi tu na watu wanajikwamua kiuchumi. Ukiwawezesha hawa wakapata milioni 20, 30, milioni 40 vikazi vya kufyeka, kutengeneza mitaro, kutengeneza mabomba, miradi ya maji, kuchimba mitaro, kuseti mabomba na kufanya vitu vingine. Hizi kazi wanaweza kufanya hawa. Sasa inakuwa tumeshatengeneza nguvu kazi ndani ya mkoa wetu, lakini pia tutatengeneza na makundi mengine ambayo hawa nao watajifunza. Tumesema sasa hivi hapa hapa kama mtu anasajili asajili Mpanda, na akilipa isomeke kabisa TIN namba ya Mpanda. Kwa hata nyinyi pia msajili kampuni ndani ya mkoa wa Katavi. Serikali tuko tayari kushirikiana na nyinyi vijana wazalendo ambao mnapata mafunzo leo hii, lakini pia tuko tayari kushirikiana na kikundi chetu hiki, kwa maana kwamba taasisi yetu ya Malkia ambayo tutashirikiana nayo kwa kiwango cha hali ya juu, kwa sababu tunaamini leo mtafundisha hawa, kesho mtaleta timu nyingine kufundisha, na hili zoezi liwe endelevu, msiishie leo tu. Baada ya wiki 3 mnamaliza, mfanye karibu, baada ya hapa bandika bandua, leteni wengine.
Tunatoa shukrani za dhati kwako wewe Mheshimiwa Homera. Kwa sababu hii nasema kwamba hatutakuangusha. Naamini kwa kupitia mafunzo yetu haya tutajifunza changamoto nyingi ili sisi na sisi wenyewe tuweze kusongesha mkoa wetu wa Katavi. Baada ya kusema haya, nakushukuru sana.
Naamini hatutakuangusha.
Tukutane site, tukutane kazini.